Kama mnavyotambua, mwaka jana tarehe 15 mpaka 17 Desemba 2021 kulifanyika mkutano wa wadau wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa jijini Dodoma, ambao uliandaliwa na Baraza la Vyama vya Siasa. Na mkutano huo ulipewa jina la mkutano wa wadau wa kujadili hali ya demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini Tanzania. Ulifunguliwa rasmi na Rais Samia na mambo mengi yalijadiliwa na palikuwa na mwafaka katika mambo ya msingi, ikiwemo suala zima la kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya utakaozingatia maoni ya wananchi yaliyotolewa kwenye tume ya Jaji Warioba. Vile vile kuanzishwa tume huru ya uchaguzi kama misingi yake iliainishwa katika rasimu ya katiba ya Jaji Warioba na baadhi ya mambo ya msingi kuingizwa katika katiba inayopendekezwa, na kwamba tume huru ya uchaguzi iweze kusimamia chaguzi zote zikiwemo chaguzi za serikali za mitaa, kwamba uchaguzi wa Zanzibar unaosimamiwa na ZEC uweze kufanyika katika siku moja badala ya ilivyokuwa hivi sasa unafanyika siku mbili. Vyama vya siasa viweze kupata fursa ya kufanya mikutano ya hadhara kama ilivyo ndani ya sheria ya vyama vya siasa na katiba ya nchi. Vyama viwajibike kisheria kuweza kuwa na ushiriki mpana wa wanawake katika shughuli za kisiasa na katika vikao vya maamuzi ya vyama hivyo. Sheria ya jeshi la polisi ipitiwe upya ili jeshi hilo liheshimu haki za binadamu na liendeshwe kwa weledi na uwajibikaji. Sheria ya vyama vya siasa ya 2019 ipitiwe upya kuirekebisha kwa lengo la kuimarisha demokrasia. Na vyema kuwa na mchakato shirikishi wa kitaifa wa kuandaa dira mpya ya taifa. Mkutano ulikubaliana msajili wa vyama vya siasa aweze kuunda kikosi kazi na kuyaweka maoni ya washiriki ili yaweze kuwasilishwa serikalini baada ya kujadiliwa na kuafikiwa na baraza la vyama katika kipindi cha mwezi mmoja. Rais aliamua kwamba kikosi kazi kifanye kazi chini ya ofisi yake, na baada ya miezi 10 kikosi kazi hatimaye kilimewasilisha taarifa kwa Rais Samia. Kikosi kazi kilijikita katika kuchambua mambo 9 na kutoa mapendekezo: mikutano ya hadhara na mikutano ya ndani ya vyama vya siasa, masuala ya uchaguzi, mfumo wa maridhiano wa kudumisha haki, amani, utulivu na umoja wa kitaifa, ushiriki wa wanawake na makundi maalum katika siasa na demokrasia ya vyama vingi, elimu ya uraia, rushwa na maadili katika siasa na uchaguzi, ruzuku ya serikali kwa vyama vya siasa, uhusiano wa siasa na mawasiliano kwa umma na katiba mpya. Pamoja na kuwasilisha taarifa hii, bado utekelezaji wake haujawekwa wazi. Hata mambo yasiyokuwa na utata kama vile haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara kwa mujibu wa katiba na sheria hayajaondolewa vikwazo. Hakuna mwenye mamlaka ya kuzuia vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara, lakini mpaka hivi sasa mikutano ya hadhara hairuhusiwi kufanyika bila vikwazo vyovyote. Madai ya kuwepo kwa Tume Huru ya Uchaguzi ni ya muda mrefu. Tume ya Mabadiliko ya Katiba ya Jaji Warioba ilifafanua mfumo wa Tume Huru ya Uchaguzi na kuuweka ndani ya rasimu ya katiba. Hata katiba inayopendekezwa pia imeafiki kuwepo kwa Tume Huru ya Uchaguzi. Ripoti ya kikosi kazi imependekeza na nanukuu, utaratibu wa kumpata mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi uboreshwe ili kuongeza uwazi katika upatikanaji wao. Wamependekeza kama ilivyo ndani ya rasimu ya katiba ya Jaji Warioba kuwepo kwa kamati ya uteuzi ya wajumbe wa Tume ya Uchaguzi. Hata hivyo, katika nafasi nyeti ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti ambao wanapaswa kuwa majaji na wa mahakama kuu, kikosi kazi kimependekeza na nukuu, wateuliwe na Mheshimiwa Rais bila kufuata utaratibu wa kuomba na kusailiwa na kamati ya uteuzi. Mwisho wa kunukuu. Sasa nafasi ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti ndio nafasi nyeti katika Tume ya Uchaguzi. Sasa kuna ni masuala ambayo lazima tuweze kuzingatia, kwa sababu mtu ambaye hatimaye ndio atakayekuwa msemaji mkuu na mtoa kauli ya mwisho ya mambo ya tume ni mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi. Kwa hiyo namna anavyopatikana ni muhimu kabisa jambo hili liweze kuwa wazi. Tume ya Uchaguzi inapaswa kuwa na watendaji wake yenyewe alau hadi ngazi ya jimbo, na tume huru isimamie uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivi sasa kuna ukiukwaji mkubwa wa sheria na taratibu za serikali za mitaa. Nikiwauliza waandishi, mnatoka katika mitaa mbalimbali, lini mmepata taarifa au mmeshiriki kwenye mkutano wa serikali ya mtaa katika eneo lako? Serikali ya mtaa au kijiji inapaswa kufanyika, mkutano wa kijiji au mtaa unapaswa kufanyika lau mara moja kila miezi mitatu, alau mara nne kwa mwaka. Lakini maeneo mengi na maeneo ambako nimeenda katika kuhamasisha ushiriki katika shughuli zetu za chama, nikifanya mikutano ya ndani, kila napouliza wajumbe wangapi au wananchi wangapi wameshiriki katika uchaguzi, katika mkutano mkuu wa kijiji, unakuta karibuni nchi nzima mikutano hii haiitishwi. Na zaidi ya hapo, panapokuwa na nafasi iliyo wazi, chaguzi za kuziba nafasi hiyo hazifanyiki, na taratibu nyingine zinazofuatwa ni za kinyume kabisa na utaratibu. Kwa mfano, katika kijiji cha Msimba, halmashauri ya wilaya ya Kigoma vijijini, Novemba 2021, mwaka 2021, Chama cha Mapinduzi kilimwandikia mwenyekiti kwamba kinaondoa dhamana, hakimpi dhamana ya yeye kugombea nafasi ya uwenyekiti. Walimwandikia kuondolewa dhamana ya chama ulichokuwa mgombea na mshindi wa nafasi ya mwenyekiti kijiji cha Msimba kupitia CCM. Kwa hiyo CCM wakamuondolea, wakasema wanamuondolea dhamana. Hatimaye wakamweleza kwamba umefutwa wanachama. Ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma akamwandikia barua kwamba kukuarifu kwa nafasi yako ya uwenyekiti wa kijiji cha Msimba iko wazi. Kwa hiyo ofisi ya mkurugenzi ikaandika hiyo, na afisa alioandika hiyo ni msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Kigoma Kaskazini. Kwa hiyo kijiji cha Msimba kikawa hakina mwenyekiti, lakini uchaguzi Haukuitishwa. Nadhani huyu bwana mwenyekiti akakata rufani ndani ya chama chake cha Mapinduzi. Sasa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma kikaamua sio tu kurejesha wanachama wa mwenyekiti huyu, bali kikaamua katika barua yake ya tarehe 28 Novemba 2021 kurejeshwa kwenye uongozi, kwamba ameondolewa uongozi kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimemuondolea dhamana ya kuwa yeye ni mgombea wa chama hicho. Halmashauri ikamwandikia barua kwamba wewe sio kiongozi. Chama cha Mapinduzi kikamwarifu kurejeshwa uongozi. Nimepokea barua toka mkoani yenye kumbukumbu hizo kupitia barua katika kikao cha kamati ya siasa ya mkoa, wametengua maamuzi ya wilaya na wakamweleza kwa barua hii, barua ya CCM, kwa barua hii umerejeshwa kwenye uongozi wako kama mwenyekiti wa kijiji, kwamba Chama cha Mapinduzi kinachukua mamlaka ya kiserikali, nafasi iko wazi, uchaguzi haukuitishwa, halafu Chama cha Mapinduzi kinasema kwamba wewe unarejea kuwa mwenyekiti wa kijiji. Sio kwamba tunakurejeshea wanachama wako. Kumrejeshea wanachama ni shughuli yao, lakini Chama cha Mapinduzi hakipaswi kuwa kinarejesha uwenyekiti wa mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa mtaa. Alimuradi shughuli zote katika hizi chaguzi zetu na uongozi katika serikali za mitaa, serikali za vijiji iko shagala bagala. Sasa uchaguzi wa serikali za mitaa unapaswa kuitishwa mwaka 2024. Na pendekezo letu kubwa ni kwamba chaguzi zote ziweze kusimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Ili uweze kuandaa Tume Huru ya Uchaguzi na tume hiyo iweze kuandaa chaguzi, inahitaji muda. Kuna wanachama, kuna wananchi ambao wamefikia umri wa kuwa wapiga kura bado hawajaandikishwa. Kuna matokeo haya ya sensa yanaonyesha kwamba wapiga kura watakuwa wameongezeka kuliko ilivyo tulionao hivi sasa. Wanahitajiwa watu hawa waweze kuandikishwa, na ikiwa kama tume huru itasimamia chaguzi za serikali za mitaa, inabidi iweze kuandaa taratibu za kuweza kusimamia chaguzi hizo. Lakini hamna taarifa yoyote ya mpango kazi wa namna gani masuala yale ambayo yamependekezwa ya kupata katiba mpya, ya kupata tume huru ya uchaguzi yanafanyiwa kazi. Sasa mchakato wa kupata katiba mpya ni muhimu, lakini uchaguzi hauwezi ukaahirishwa. Kwa hiyo ni lazima tuweze kufanya maandalizi mapema ya kuweza kupata tume huru ambayo itaweza kusimamia chaguzi 2024 na 2025. Napata wasiwasi. Napata wasiwasi kwa sababu nafuatilia taarifa za serikali. Kuna tovuti Ikulu inatoa taarifa mbalimbali za mambo ambayo rais anayasimamia, lakini mpaka hivi sasa kwa kweli sijasikia kama baraza la mawaziri limekutana kujadili mpango kazi wa kuyatekeleza haya mambo muhimu ya kupata katiba mpya, ya kupata tume huru ya uchaguzi, na muda unakwenda. Sasa maamuzi yasipofanyika mapema, maandalizi yakaanza kufanyika, tunaweza kujikuta tunaingia 2024 tunaenda kwenye uchaguzi, yanarejea yale yaliyotokea 2019. Mwaka 2019 wagombea wengi wa CUF, karibuni wagombea wote wa CUF na vyama vingine vya upinzani walienguliwa, hawakupata fursa ya kuweza kushiriki katika chaguzi hizo. Binafsi nilikuwa navutiwa na kauli za rais pamoja na dhamira ya Rais Samia na falsafa yake ya 4R, Reconciliation, Resilience, Reforms and Rebuilding, ikiwa na maana ya maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na ujenzi mpya wa taifa. Ni muhimu atembee kwenye maneno yake kwa vitendo. Ni muhimu wa Tanzania tuelezwe mpango kazi wa kupata tume huru ya uchaguzi. Suala la kudai haki ni wajibu wa kila raia. Haki haipatikani bila kuidai na bila kudaiwa. Ni muhimu sana Watanzania na hasa vijana tudai kwa nguvu zetu zote haki ya kufanya siasa za kidemokrasia kwa amani na utulivu. Kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi ni muhimu kufikia lengo hili. Tunahitaji siasa za kistaarabu, kauli ya wananchi iheshimiwe, na ni muhimu basi tuweze kuwa na tume huru ya uchaguzi. Na ni wajibu wetu kama Watanzania bila kujali chama, na hususan vijana. Nyie ndio, sisi wengine tuko magharibi hii tunaenda lishai. Sasa nyie ambao mko kwenye subuhi ama adhuhuri, basi lazima muwe ngangari kinoma katika kudai haki ya kufanya siasa za kidemokrasia kwa amani na utulivu. Tume Huru ya Uchaguzi ni nyenzo muhimu ya kuweza kuwa na siasa za kidemokrasia, siasa za kistaarabu, siasa zisizokuwa na vurugu. Kwa hiyo tunatoa wito tu kwa Watanzania na hususan vijana, swala la kudai tume huru sambamba na kudai kukamilisha mchakato wa katiba, lakini kwa sababu uchaguzi hauwezi kuahirishwa, tume huru inapaswa kuwa imepatikana alau miaka miwili kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa na kabla ya uchaguzi mkuu. Muda unakwenda, inawezekana kuwa labda vyanzo vyangu ninavyovitazama si sahihi, lakini kwa kweli sijapata taarifa yeyote ya mchakato wa serikali wa kuweza kukamilisha masuala haya ya kupata tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo natoa mwito kwa Rais Samia aweze kutembea kwenye maneno yake ya ujenzi wa demokrasia nchini Tanzania.